In the name of Jesus, every case is finished.
Kila kesi imekwisha. Chukua na mafuta, inua juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mafuta haya.
Lift up oil. Father, I thank you for the oil.
Naye aachilia upako wa kufuta kila kesi, kwa hukumu waliokuwa mahukumu watu wako hawa.
I release anointing to erase every case and to judge the people who are judging.
Chochote cha giza kihukumiwe, na waliokuwa wamepitisha hukumu zao kinyume chao leo wahukumiwe sasa kinyume cha maisha yao mara saba zaidi, kwa jina la Yesu Kristo.
Everything of darkness let it be judged. And those who pass their judgment against them, may they be judged now. 7 times more. In the name of Jesus Christ.
Maisha ya watu hao yarudi mara saba zaidi.
May the lives of these people return 7 times more.
Mafuta, pokea upako.
Oil, receive anointing.
Paka mafuta kwenye hiyo karatasi kisha uinue juu.
And anointing the paper.
Tangaza hii kesi imekwisha, imekwisha, imekwisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa upako wa Mungu aliye hai. Futa kila kesi,
Erase every case.
futa kila kesi. Inua juu. Natamka, sema natamka kesi zimekwisha.
I declare cases are finished.
Kila kesi na kesi zote feki zimekwisha, zimefutwa.
Every case and all the cases are fake, are finished. They are erased.
Walionihukumu wamehukumiwa, walionifunga wamefungwa, waliokuwa wananiharibu wameharibiwa, walioniteka wametekwa.
Those who bound you, they are bound. Those who are destroying, they are destroyed. Those who snared you, they are snared.
Nimetoka kwenye mahakama, nimetoka kwenye vifungo.
I am out of court. I'm out of bondage.
Kesi imekwisha. Anza kutangaza kesi imekwisha.
Case are finished.
Inua juu
Begin to declare case is finished. Lift it up.
kwa nguvu ya msalaba.
By the power of the cross, receive the blessing of 7 times.
Saba. Inua juu, anza kushukuru.
Lift it up and begin to thank God.
Imekuwa, shukuru.
Hallelujah. It is done. Give thanks.
Waliokuwa wanapiga maisha yako wamepigwa mara saba, mara saba zaidi kwao.
Those who oppress your life, they are struck 7 times more.
Umefunguliwa kimaisha, umebarikiwa kiuchumi, umeponywa.
You are delivered in life. You are blessed in economy. You are healed.
Kesi ya madeni imekwisha, kesi ya kutokuzaa imekwisha, kesi ya kutokufanikiwa imekwisha, kesi ya kutokuolewa au kuoa imekwisha, kesi za kutokuwa mzima zimekwisha, kesi za magonjwa ya aina yote zimekwisha, kesi ya kwa ulemavu imekwisha, kesi ya kutokuona imekwisha, kesi ya kutokusikia imekwisha, kesi ya kutokuongea imekwisha, kesi ya kutokuwa na akili sawasawa imekwisha, kesi ya kuibiwa kishirikina imekwisha.
The case of death, they are finished. The case of not giving birth, they are finished. The case of not being prosperous is finished. The case of not being given to marriage or marrying is finished. The case of not building is finished. All the cases are finished. The case of lameness is finished. The case of not seeing is finished. The case of not hearing is finished. The case of being mute is finished. The case of stealing, of them stealing in spirit, through witchcraft is finished.
Kila kesi zimekwisha.
Every case is finished.
Sema kila kesi Yesu alishamaliza.
Every case Jesus had already finished.
Na chana kila kesi zilikuwa fake.
I torn apart all the cases were fake.
Chana, chana, chana. Tangaza nimechana, sina kesi tena. Ninatoka kwenye mahakama. Ninatoka kwa washtaki, hawana mamlaka tena juu yangu. Nimewafunga waliokuwa wananifunga. Inua mikono juu. Natamka hauna kesi yoyote.
I declare you have no case.
Mwezi huu ni mwezi wako wa raha siku zote.
This month is a month of rest.
Pokea raha ya Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Receive the rest of the Lord in the name of Jesus Christ.
Pokea raha katika Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Receive the rest of the Lord in the name of Jesus Christ.
Pokea raha ya Sabato moyoni mwako.
Receive the rest of Sabbath in your heart.
Inua mikono juu, mshukuru Mungu
Lift up your hand and give thanks to God.
kwa jina